Thamani ya mtu iko katika kiwango cha maarifa, stadi na ujuzi alionao.
Humphrey Harrison Polepole ni mwanasiasa na mwanadiplomasia wa Tanzania ambaye amehudumu kama balozi wa Tanzania nchini Malawi na baadaye Cuba na eneo zima la Caribbean 2022 mpaka 2025.
Angalau tuwe tunauelewa wa pamoja juu ya nini kilichomo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, katiba inayotumika hivi sasa.
Safari yake katika nyanja ya maendeleo ya vijana ndiyo ilimuibua kisiasa baada ya Rais wa awamu ya nne Jakaya Kikwete kumteua kuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo ilipewa jukumu la kukusanya maoni ya wananchi na kuandaa rasimu ya katiba pendekezwa. Polepole alikuwa mmoja wa vijana waliochomoza ndani ya tume hiyo iliyokuwa na jumla ya wajumbe 30 pekee, 15 kutoka bara na 15 kutoka Zanzibar, pamoja na viongozi wawili wa tume hiyo ambayo mwenyekiti alikuwa jaji mstaafu Joseph Warioba na makamu jaji mstaafu Agustino Ramadhani.
Aliyesema kwamba wawakilishi walitaka serikali tatu afute maneno yake. Mie sikutaka serikali tatu na mie mwakilishi.
Mama amesema vizuri kabisa, ndugu pale amesema vizuri kabisa. Sisi tumekuja hapa kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaazi hapa Zanzibar, wakaazi kule Tanganyika.
Polepole na wajumbe wengine walizunguka nchi nzima kukusanya maoni na kuyawasilisha kwa Watanzania, baadaye kuyachakata. Kipawa chake cha kuzungumza na kujenga hoja zenye mashiko zilimuweka katika ramani nzuri ya kisiasa na kiongozi nchini. Kufuatia uhodari wake wa kuchambua mambo, hususan miaka 2014 na 2015 ambako kulikuwa na uchaguzi mkuu uliomwingiza madarakani Rais John Magufuli kwa mara ya kwanza, Polepole aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma.
Bombardier wakaita kibajaji. Mlisikia mkusikia? Hivi bajaji inaweza ikapaa hewani? Hata ikiruka tuta vibaya mbele na gurudumu moja mtapiga mweleka.
Makala zake ndani ya magazeti mbalimbali pamoja na majukwaa mengine zilizidi kumbeba, ambapo aliongoza Musoma kwa miezi 2 pekee kabla ya kuhamishiwa Ubungo, ambako nako alihudumu kwa miezi 5 na kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM.
Chama chetu kimevunja rekodi, kimeandika historia ya kukubalika kwa hali ya juu kabisa kwa Watanzania kuwa na imani na chama chetu na kuona chama pekee ambacho kinaweza kuwaletea maendeleo wa Tanzania.
Novemba 29, 2020, Rais Dr. John Magufuli alimteua Polepole kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi Machi 2022. Machi 2022 hadi Aprili 2023, Humphrey Harrison Polepole aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, ambapo Aprili 2023 hadi alipoamua kujiuzulu Julai 2025.
Tumejipanga kusimamia pamoja na wenzetu viongozi kwenye Chama cha Mapinduzi ajenda ya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi ambayo msingi wake ni kukirejesha Chama cha Mapinduzi kwa watu.
Imeandaliwa na Deogratias Maro, msimuliaji ni Halima Kiondo, na hii ni The Long File TV.